Na mtazamaji wa 24, karibu sana. Leo ni siku nyingine tunakwenda kuzitizamia zile habari za michezo. Kama ambavyo tunafahamu, Ligi Kuu Tanzania Bara ya NBC inaendelea kutimua vumbi. Siku ya jana michezo kadhaa iliweza kucheza, ikiwemo pia mchezo wa Young Africans aliocheza na Tanzania Prison, Young Africans akiibuka na ushindi bao 1-0. Lakini pia katika siku hii ya leo michezo mingine itaendelea, na kesho pia Wekundu wa Msimbazi atacheza pale Arusha na TRA United. Mimi naitwa Mia na siku hii ya leo niko na mchambuzi wangu mahiri kabisa Ngereza. Tumekuja kupatana naye mawili matatu. Ngereza, mambo vipi?
Nashukuru Mungu.
Za siku nyingi.
Mambo mazuri.
Kweli?
Wewe ndio umeadimika.
Ah, nipo majukumu.
Ah, basi haina shida, jambo jema.
Jana bwana, mchezo uliweza kupigwa pale na mbilinge mbilinge za uwanja na nini, lakini mwisho wa siku mchezo ulipigwa pale katika dimba la Jamhuri Dodoma. Lakini hawa waliochagua uwanja wenyewe wakaanza kulalamika uwanja mbaya na nini, lakini umeiona top score?
Kwanza
Umeiona listi?
Nimeiona Depu ana mabao.
Umeanza kujimung'unya.
Hapana, hapana, na mimi msimamo wangu uko pale pale na siwezi kubadilika. Siwezi kusema Depu ni mshambuliaji bora na hatari kwa sababu hawezi kufunga mabao kwenye mechi ngumu. Siku akianza kufunga mabao kwenye mechi ngumu, mimi binafsi yangu nitampongeza. Hata goli la jana ni kwa sababu Musa Mbisa amezoea kufanya makosa ya kizembe kama yale.
Ila mpira si ni mchezo wa makosa?
Ni mchezo wa makosa, lakini kuna makosa ya ukishafanya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, maanake inakuwa ni tabia.
Kwa maana hiyo Depu ametumia nafasi.
Ametumia Kwa sababu ya makosa ya goalkeeper.
Kwa hiyo yuko sahihi.
Kwa mfano kama Musa Mbisa catching ability yake ingekuwa ni nzuri, naamini asingeweza kufungwa ile bao na angeweza kudaka ule mpira vizuri. Na kwa goalkeeper ambaye anatamani kuwa kwenye viwango vya juu siku zote kwenye mpira wa miguu, hawezi kutema mpira kurudisha ndani kwa wapinzani, especially kwenye mpira wa kutenga kama ule, kwa sababu mbele yake ndo wanajaa watu wengi. Kwa hiyo akiurudisha kati, ikitokea mchezaji wake hajauwini ule mpira akawini mchezaji wa timu pinzani, automatically anaenda kufunga bao. So amefanya makosa ya aina mbili. Kosa la kwanza, kutema mpira urudi ndani ikiwa ulikuwa ni mpira wa kutenga. Kosa la pili, hakuangalia baada ya kutema mpira possibilities za nani anaweza kwenda kucheza huo mpira. Kwenye maeneo kama yale inabidi goalkeeper ujisacrifice, udake moja kwa moja. Kama sio kudaka moja kwa moja, basi cheza huo mpira utoke nje. Kwa hiyo lazima hivyo vitu viwili uvifanye, either mpira uende nje au udake moja kwa moja, au kama ni kupunch basi upunch uende mbali zaidi. Ambao kwa goalkeeper ananielewa, yani mpira unavokuja unaweza kukadiria kwamba mpira unavokuja hapa siwezi kudaka. Kwa kama siwezi kudaka, ngoja niuongezee kasi kwenda sehemu fulani, uende sehemu. Lakini papa punch mbele za watu amefungwa. Nakumbuka mechi ya Tanzania Prison na Mbeya City alifunga bao la namna ile pia. Akiwa Coastal Union amefunga mabao mengi ya namna ile, na hata Coastal ujue ilimwacha Musa Mbisa kwa sababu ya makosa ya namna ile. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye amekuwa na makosa ya kujirudia rudia, ambao mara nyingi kwa washambuliaji ambao ni waviziaji wazuri kwenye boksi wanaweza kunufaika naye kwa kiwango kibaya, kina Depu hao atakuja atafunga na kwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi kwangu Depu bado ni mshambuliaji wa daraja la kati.
Ameanzia kati lakini sasa hivi ana magoli 6.
No problem. Hata Soa msimu uliopita alikuja dirisha dogo akamaliza msimu na magoli 13, sawa na Dube ambaye alianza msimu, sawa na Leonel Ateba ambaye alianza msimu na Steven Desse Mukwala ambaye alianza msimu. Kwa hiyo wakati mwingine ukiwa kwenye timu bora kufunga mabao ni kitu rahisi kwa sababu nafasi nyingi zinatengenezwa, lakini pia ni rahisi hata mpinzani kufanya makosa, ndio kama hiyo sasa.
Kuna klabu ambayo haipo hata kwenye list.
Simba. Sasa sijui Simba wana shida yao. Yaani sasa Simba matatizo yao ni mengi. Yaani Simba shida yao sio yani sio kwenye eneo moja. Unajua msimu huu Simba imefunga mabao 20 kwenye msimu mzima. Lakini kama kwenye mechi 13 jana si ndo amecheza eh? Ni juzi kwenye mechi 10, mechi 12 hivi kama sikosei, mechi 12. Lakini hana hata mshambuliaji mmoja mwenye mabao hata matano. Ambaye anafunga mabao mengi ni Selemani Mwalimu mabao 4, Rushine Derek mabao 3, Jonathan Sowah mabao 3. Kwa hiyo hana hata mtu mmoja ambaye afika mabao 5 kwa sababu wana mapungufu mengi kwenye eneo la kushambulia.
Mabao yao yanatoka kwa watu tofauti tofauti. Defenders wanafunga, midfielders wanafunga, washambuliaji wanafunga. Hawajapata mtu ambaye ni goal scorer mmoja ambaye kwamba timu itamtegemea kwenye kufunga magoli. Itazama Young Africans. Prince Dube ana mabao 6. Depo ana mabao 6. Hao wote ni watu ambao wanacheza kwenye eneo la kushambulia, wote ni washambuliaji wa kati, ila wanapata faida ile kwamba kiuchezaji kuna vitu ambavyo sometimes anaweza kukuofa Dube kwamba anaweza kushambulia kama mshambuliaji kama kutokea pembeni, anaweza kushambulia katikati ya kiwanja, anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji, kwa anakuwa na faida nyingi kwenye matumizi yake. Lakini ukitazama kikosi kizima overview kwa upande wa Simba ukikompea na timu zingine hizi ambazo ni ziko top 4, Simba wana mapungufu mengi ukikompea na hizo zingine. Of course wameruhusu mabao machache, mabao 5 wameruhusu mpaka sasa, ila sasa ni machache kwao kwa sababu Yanga ndio timu ambayo imeruhusu mabao machache zaidi, mabao 2, ikiwa imefunga mabao jana ishinda bao moja eh? Yes, umeona eh? Ambayo 29 ni hasi, yani ni ile jumla ni mabao 30. 31 na bao la jana. Ukitoa yale mabao mawili ndio baki 29. Umeona eh? Maanake kwenye wastani wa kufunga na kufungwa ana wastani mzuri zaidi, mabao 29 ambayo ni mabao ambayo anayo. Lakini Simba ana mabao 15. Kwa hiyo kuna tofauti ya mabao mangapi? 4. Sio? Kwenye ile chanya yale mabao ambayo yapo ukitoa magoli ya kufunga na kufungwa. Kwa hiyo unaweza kupata picha namna gani ambavyo Yanga ina safu bora zaidi ya ushambuliaji kuliko safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Lakini pia ukiangalia kwenye midfield, Yanga imetengeneza nafasi, ina midfield ambao wana uwezo mzuri pia wa kufunga. That's why utazama kwenye ile sheet utakuta kuna Mudathiri hapo amefunga, kuna Pacome hapo amefunga, utamkuta kuna Okelo hapo ana bao lake moja. Bao la
Uingereza umeanza kuwakubali Yanga.
No, yes, sio kwamba nawachukia Yanga, ila tu kuna baadhi ya maeneo sasa tunalinganisha na Simba. Lakini sasa
Ila ulisema uliwaponda sana kikosi chao na nini, uwezo wao ukasema ndo huu huu.
Sasa hapo ngoja nitakwambia kitu kimoja. Hapa tunazungumzia takwimu za mchanganuo wa mabao, kwamba namna ambayo timu inaweza kugawa mabao. Lakini kuna ule sasa ile timu collectively inavyocheza. Yanga still tunabaki pale pale, haichezi mpira unaovutia, lakini inapata matokeo mazuri. Ila kwenye mpira kadiri unavyozidi kucheza vibaya ndivyo ambavyo unakaribia kupoteza mechi. Yanga hawachezi vizuri.
Ukitizama Yanga anaweza akapoteza,
Anaweza kupoteza tu dhidi ya mpinzani mwingine yoyote hapo mbele. Wewe ulijua kama atapata bao mbele ya Prison? Dakika 60 za kwanza zote kwa huoni dalili ya Yanga kupata bao. Sio? Na ndani ya mchezo mzima hakuna nafasi clear ambayo unasema hii Yanga walitengeneza zaidi ya, zilikuwa nafasi mbili nadhani, moja Prince Dube ile na nyingine alikuwa ni Bakanondo Mwamnyeto. Zingine zilikuwa ni half chance, hazikuwa nafasi za wazi. Na ndio maana tunazungumza mwanzoni kuhusiana na makosa ambayo ameyafanya Musa Mbisa. Amefanya kosa mbele ya mshambuliaji. It is obvious kufanya kosa mbele ya Depo atakufunga tu. Umeelewa? Lakini timu collectively haichezi vizuri. So itafika time wao wenyewe watajikuta sasa hata matokeo mazuri hayapati. Unajua hii msimu uliopita nilikuwa nazungumza hivi hivi tu kimasiara, nawaambia tu watu Yanga icheze vizuri, icheze vizuri. Watu wanasema timu inashinda inashinda. Walivyofungwa na Tabora, wakafungwa na Azam FC, ndo wanaanza kuona kumbe kweli tunaelekea.
Lakini ubingwa alichukua.
Of course, yani ubingwa ni tofauti na kucheza vizuri. Yani ubingwa unaweza kuchukua ubingwa kwa sababu timu zingine mbovu.
Unajua tunasema kikubwa ubingwa.
Sasa ndio maana nasema unaweza kuchukua ubingwa kwa sababu timu zingine mbovu. Kwa mfano msimu uliopita Simba alishindwa kutumia nafasi vizuri, angeweza kwenda kushinda mechi. Sasa anafunga mabao mawili dhidi ya Coastal Union, anaongoza, anakuja kusawazishiwa yote. Anapata sare. Ana mechi dhidi ya Fountain Gate, anapata bao la kuongoza, anakuja kufanya uzembe, anasawazishiwa bao. Mechi inaisha kwa sare. Ni makosa ya kwake. Anaruhusu anafungwa na Yanga mechi ya kwanza, anaruhusu kufungwa na Yanga mechi ya pili. Ni makosa yake.
Mbio za ubingwa kwa Simba msimu huu zipo.
Manake msimu huu bado nafasi wanayo. Kuna tofauti ya alama ngapi saizi? Nadhani alama 5 eh? Kama Simba atashinda mechi yake ya kiporo, sio? Simba akishinda mechi yake, maana nadhani Yanga wako mbele kwa mchezo mmoja. Akishinda mechi yake moja Simba wakawa mwake tofauti na kwa ni alama 5 vile vile. Ambako hizo alama 5 unazungumza michezo miwili. Kuna mechi ambayo itakutanisha wao wenyewe kwa wenyewe. Simba akishinda zabaki alama ngapi? 3. Yanga akisha zabaki alama 2. Yanga akisare wala hata mchezo mmoja Simba akashinda tatu anasogea juu. Kwa hiyo kimahesabu
Subiri mtu asare mchezo mmoja.
Of course ndio hivyo, watu lazima waombeane tu, lazima waombeane. Ya lazima hiyo, hakuna shida kabisa.
Ubora wa kikosi cha Yanga unakionaje? Siku ya jana man of the match Alikuwa anamuita Depu.
Na Ambaye kwangu hakustahili.
Hakustahili, ndo hapo sasa nataka kuja, watu wengine wakasema either angekuwa Bacca, angekuwa Okello, na wewe kwako unaona angekuwa nani?
Of course pia mimi sikuona kama alikuwa anastahili kupata tuzo ya man of the match, na sijajua ametumia kigezo gani, labda lile bao ndo kitu pekee ambacho amekitumia.
Ndio ameamua mchezo.
Sasa unajua
Alama tatu ni muhimu.
Nadhani sasa iwe elimu kwa watoaji wa tuzo. Yaani kufunga bao haimaanishi kwamba wewe ni man of the match. Kutengeneza assist ya bao haimaanishi kwamba wewe ni man of the match. Ila utapata tuzo ya man of the match kutokana na mchango wako kwenye mchezo. Namna gani ambavyo umehusika kuilinda timu yako na kuisaidia timu yako kushinda. Yanga jana ilikuwa na mtu anaitwa Ibrahim Bacca. Amechezewa madhambi mara mbili ambayo naamini kamati ya masaa 72 naisubiri nione itakuja kufanyaje. Mara ya kwanza alipigwa kiatu cha umu kama uliona mapema kabisa, nadhani kwa dakika 10 na kitu alipigwa kiatu kifuani. Mara ya pili mshambuliaji wa zamani wa Geita Gold na Pamba na mfungaji bora wa msimu wa mwaka juzi alimkanyaga vibaya sana Ibrahim Bacca hapa. Kwa naruka ile akamshushia mguu wake moja kwa moja ukaenda pale moja kwa moja. Ni aina ya rafu ambazo alichezewa ambazo pia zilihatarisha maisha yake ndani ya mchezo. Lakini alikuwa pia na performance bora. So kwa kile ambacho alikifanya, sio kwamba madhambi ndio sababisha apewe tuzo, no, lakini alikuwa na performance bora na alijitahidi kulinda timu yake. Yaani mpaka nakutana nayo matukio ni kwa sababu aliweza kulinda vizuri timu yake. Na madhambi ambayo alicheza na George Mpole ndo alikuwa hatari zaidi. So hivyo vyote ukija kuvinclude na performance yake, unaona huyu mtu alideserve kwa sababu alijitoa kwa ajili ya timu yake. Kuna ile moja ya George Mpole kama isingeenda kufanya tackling, pamoja kwamba alikanyagwa vibaya, lakini asingeenda kufanya ile tackling pale, inawezekana Yanga angeenda kuruhusu bao kwa sababu tayari alikuwa ni yeye ndio mtu wa mwisho, na kilichomuokoa pale kwa sababu alivolala ile slide alienda kucheza mpira. Asingecheza mpira pengine pale kaenda kumgusa George Mpole, na maana na red card alikuwa anapata. Kwa hiyo kuna wakati aliriski kwa ajili ya timu. Lakini pia sio huyo tu, kuna Mudathir amekuwa kwenye performance bora sana. Prince Dube amecheza kiwango kizuri sana. Kwa nadhani tuzo waliitoa tu, lakini hakuwa anastahili kupata ile tuzo.
Okello ulimuonaje?
Bado nasubiri labda kumuona zaidi. Mimi kwangu bado naona performance ya kawaida. Bado ni performance ya kawaida. Yaani hajaweza kufikia ile level ya Young Africans. Anapaswa kuimprove zaidi. Fitness yake bado inaonekana iko down sana. Yeye kujihusisha na mchezo mara nyingi, humuona akijihusisha sana na mchezo mara nyingi, hapendi zile contact za hapa na pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni moja ya mapungufu ambayo yeye kama mchezaji anayaonesha, kwa sababu unajua mpira direct contact sometimes zipo kwenye mpira. Ukiwa hutaki zile contact kutane nazo, ni rahisi sana kumpa mpinzani advantage. Na ndio maana humuoni Allan Okello kwenye vita ya kunyang'anya mipira, ila unamuona sana kwenye vita za yeye kuwa na mpira na kupiga pasi kwenye free space. Ila huwezi kumuona katikati ya watu wamepita ameenda kupiga pasi, humuoni kwa sababu ni mtu ambaye hapendi zile nini contact yeye na watu wengine, zile heka heka hazipendi. So ni moja ya mapungufu ambayo anayo, lakini sasa kwenye timu kama Yanga you have to improve, yani lazima uoneshe kwamba una vitu vya ziada. Sasa ukiwa wewe unashambulia unabahatisha bahatisha, sometimes kuna kutana na timu ngumu utashindwa kupata hizo space ndogo ndogo. Mwisho wa siku utaanza kulalamika au labda unawekwa nje una nini, lakini kumbe matatizo umeyatengeneza mwenyewe. Nafikiri kitu ambacho kinampa advantage yeye pale Yanga ni kwamba eneo ambalo anacheza liko free. Yani hakuna mtu ambaye anaweza kucheza. Yeye ndo pekee yupo. Lakini naamini akisiku akipona Clement Mzize, ile nafasi ataiachia tu. Kwa sababu speed yake, uwezo, kazidiwa kila kitu na Clement Mzize.
Sasa kauli yako itabidi sasa uifute.
Ya nini?
Mzururaji.
Sasa si ndio vile vile tu, kwani kuna
Sasa anaendelea kukimbia.
Yeye acha tu afanye mpaka akifanya kazi nzuri, akifanya vizuri mimi nitamsifia.
Yanga anajiandaa kucheza na Azam tarehe 15.
Ni mechi ngumu, ni mechi ambayo anapaswa kujiandaa. Moja ya madhaifu ya Young Africans ni kuto kucheza, ni kuto kuwa na uwezo wa kumfungua mpinzani ambaye anazuia sana. Na Azam FC ni moja ya timu ambazo zinazuia vizuri sana. So lazima Pedro Goncalves ajue namna gani atatengeneza mpango mzuri wa kwenda kuwafungua Azam FC kwenye eneo la kujilinda. Azam hawajawa na matokeo mazuri though mpaka sasa. Ni timu ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja, ni unbeaten team. Lakini ina matokeo ya ajabu ambayo hayaridhishi. Unajua Azam ametoka sare michezo 6 ya ligi. Yaani kwenye michezo ambayo ameshacheza kuna michezo 6 ambayo katoka sare.
Sasa timu ambayo inatoka sare michezo sita, ukicheza nao lazima una discipline ya hali ya juu. Maana ni timu ambayo inaonyesha kwamba namna gani ina uwezo mzuri wa kujilinda. Though sometimes wanaruhusu mabao, kwa mfano mechi dhidi ya Pamba waliruhusu mabao mawili, wakaja baadaye wakasawazisha yote mawili, lakini the team tunaiona mara nyingi ni timu ambayo ina defensive system nzuri sana, inazuia vizuri. Kwa hiyo Yanga pia lazima mwalimu akae afikirie namna gani ambavyo anaweza kuja na plani nzuri ya kuwafungua Azam FC kwenye eneo la nyuma, na kama atashindwa kuwafungua Azam FC pale kwenye eneo la nyuma, inaweza ikamuia vigumu sana kuja kupata matokeo mazuri. So mimi naamini kwamba room ya kubadilika anayo, lakini lazima atazame mchezo kwa jicho la tatu, kwa sababu mpinzani wake ni mzuri sana kwenye kujilinda, kitu ambacho kinaweza kupelekea pia akashindwa kupata matokeo mazuri kama atashindwa kumsoma vizuri mpinzani wake.
Shukrani sana.
Asante sana.